Alright, mambo inazidi kuwa moto tena sana kwenye kipindi yetu. Hapo kwa fresh tena kabisa. Leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona Naomi. Nakwambia Naomi sasa this time round amekipata. So tunaanzia pale tunapatana na ule jamaa. Ule Alphonse. Ni Alphonse ya? Oh, wako pale. So anamwambia mazee, nikuulize. Nashangaa sana vile Karen anaweza kutumia pesa. Eh? Anaweza kutumia pesa kwa account yako, account, alafu ukachukua pesa yenyewe ukajitumia kwa account yako. Yaani mimi nashangaa sana vile unaweza fanya mwanaume wako kuwa mshenzi design vile na vile ni lawyer. So yani mimi nakushangaa sana. Huyu akamuuliza unamaanisha nini? Kaambia namaanisha hivi. So unataka kununua gari na pesa ya mwisho ya installment ya mwisho yenye umetumiwa na nani? Na Karen. Na hii ni pesa ya Hedi ambayo ilikuwa nafaa kulipia loan. Si ndio? So huyu ananyamaza juu kila kitu hapa ni ukweli. Okay, akamwambia hiyo pesa yenye ulitumiwa ni pesa ilikuwa saving ya nani? Kwa saving kwa account ya Karen. But sasa ukachukua hiyo saving ukajitumia kama joint account, ndio mzee wako akiona ajue ni ya joint account. Ni sawa? Huyu akaona kila kitu kweli, anaambiwa ni ukweli. So kidogo Naomi juu kuna kiburi akamwambia akaambia Alphonse, nitadili na wewe pamoja na yule mtu alikupatia information yote kunihusu. So Alphonse akamwambia vile unaona tu, vile unaona tu. So akamwambia ni sawa, but acha nikwambie, ukiplan anything itakurudia mwenyewe na itakumaliza mwenyewe tu. Na acha nikwambie, ulikuwa unapanga kuficha hii kitu mpaka lini? Anyway, congratulations kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko na courage sana. Lakini tuseme hivi, tuseme leo inaweza mchukua Eddie siku moja kujua kila kitu, kujua pesa yake mahali imekuwa ikienda ni kwako, vitu zake zote imekuwa ikienda kwako. Ama una plan kufanya nini? Una plan kumaliza ama una plan kufanya nini? Kwa sababu inamchukua tu siku kidogo sana kujua kwamba ni wewe uko behind everything. So unaona vipi? Unaona ni kama utamaliza? So huyu akasema don't be silly. So Alphonse akamwambia ni sawa, napenda courage yako sana, lakini kitu moja, wewe ni mtu ambaye uko na akili na tamaa pia uko nayo. Wewe ni mtu ambaye ukitaka kitu utaiendea uifanye, lakini haujui madhara yake ni gani, si ndio? But mahali imefika sasa, mahali uko, maisha yako iko hatarini, kila kitu yako iko hatarini. So Naomi akashout na kumwambia pale, vipi wewe, we ni nani? Unataka pesa ama unataka nini? Huyu jamaa akamwambia hapana, hiyo pesa yako hiyo 2 cent nimekuwa naye pale vacation. So huyu amenyamaza, ndi raundi amepata kiboko yake, amenyamaza kabisa. Akamwambia hiyo pesa yenye unasema nimekuwa juzi vacation, hiyo 2 cents yako hizo yenye umetumiwa, hapana, niko na pesa. So jamaa akamuuliza basi, kama Naomi akamuuliza kama hutaki pesa unataka nini? Akamwambia fanya hivi, kenye nataka ni hivi. Sasa unajua najua kila kitu. So this is what you'll do. Make sure simu yako iko on. Nitakuwa nakupigia simu usiku na mchana. Huyu akamuuliza unamaanisha nini? Usiku na mchana. Yeah, mradi tu your secret is safe with me. Mradi tu ni obey my rules. Na akampatia mkono pale akamwambia thank you for coming, thank you for chatting with me. Akampatia mkono, huyu akakataa kumsalimia na akatoka akaenda. So nitakuwa nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa hoteli ambayo tunampata pale Neema kidogo. So tunapata pale Neema pale yuko pale kwa anapanga panga keki, kuna order pale kidogo. So kidogo Mark akatokelezea. Akatokelezea akamwambia, vipi you sound lost. Akamwambia hapana, niko sawa. Akamwambia okay, so after hapa tunafanya nini? Akasema after hapa ni kuchomoka tu, ni kuweka tu hizi keki kwa fridge pale. Akamwambia ni za kesho breakfast. Akasema hapana, ni kuna best ya Naomi ameorder hizi, so Naomi aliniconnect kwake. Okay, Mark akamwambia anyway, but huyu rafiki yako mimi simuelewi bwana. Neema pia akamwambia by the hata mimi huwa ananisurprise sana, hata mimi mwenyewe huwa simuelewi.
Lakini mtu tumegrow naye kuanzia utotoni. So akamuuliza, na Kate yuko wapi? Akamwambia, Kate ametoka pale nje kidogo anaongea, ako pale nje, akusema anaongea, alisema ako pale nje kidogo, akasema ni sawa. Kidogo kidogo hivi Kate akatokelezea, Kate kutokelezea hivi kidogo, Mark akamsongea akaingia kule ndani. Kidogo Mark akasema okay, sawa basi, si ni kuondoka basi. Akasema ni sawa. So Neema pale akamuita nani? Sorry. Neema akamuita pale Paul, akamwambia mazee, hizi keki utaziweka pale kwa friji vizuri, utaziweka vizuri. Kidogo Mark kuangalia Kate, anamuona Kate ni kama ana smile smile hivi. Akamuuliza vipi Kate, mbona unakaa kusmile smile hivi kidogo? Mbona leo uko na furaha hivi? Huyu akaruka kidogo akamwambia, unajua sasa mazee, vile nilijua mazee jenda ya mtoto wangu saizi mazee nasikia vizuri sana, so bado niko na amani sana. Lakini Neema anamwangalia tu hivi anaona we ujanja yenye iko hapa. Juu Neema kufikia sasa amejua kila kitu kumuhusu nani? Kumuhusu Kate, lakini bado hajajua ni nani huyu anaongea naye, lakini anajua hako na mpango wa kando pale kidogo. So nakuchukua na kutoa pale na kupeleka kidogo pale kwa nani? Kwa Naomi. Naomi pale ni kama ameshanunua gari pale, tunamuona ana drive, lakini design ana drive ako like mazee wa hey, mazee yani anasikia kukanyaga kwenda 360 bana eh. Yani anashangaa vitu zake zimejulikana aje, plan zake zimejulikana aje. So pale ako ana drive mwenyewe. So nakurudisha pale tena kwa kina Mark sasa wanajipanga kutoka sasa pale. Aha, nakurudisha tena kwa Naomi pale. Naomi yuko kwa gari anajienjoy pia, lakini ako na mawazo, ako na stress, anashangaa vipi, mbona plan zake bana zimejulikana hivi na ndio ameanza kuenjoy. So anawaza, anaongea sana mazee, mpaka anajiambia mazee, Naomi calm down, Naomi calm down. Utahandle hii issue, unaweza handle hii issue nini. So kidogo akakumbuka bila mara ya kwanza vile Alphonse alitokelezea. Vile Alphonse alitokelezea, kumbuka alikuwa pale kwa farm na pia walikuwa pale na Naomi na Neema. So vile Neema aliona Alphonse na akaamuka, akuamka hivi juu Mark ndiye alikuwa amemsukuma, akaambia Neema, kwani unajua Alphonse? Akamwambia ya, huyo nilienda kwa wako huko wakati Naomi alini recommend niende ni work huko kuwatengenezea keki hivi. Oh, sasa akakumbuka kumbe ni yule rafiki yake. So ilikuwa ni rafiki yake ndiye rafiki ya Naomi ndiye aliconnect Naomi kwa boma fulani. So sasa hajui direct ya. So akaamua kupigia ule beshte yake mwingine mwenye wako karibu na nani, karibu na ule mwenye alimconnect. Akampigia akamwambia vipi, nimejaribu kupigia Claire lakini hapatikani. Akamwambia Claire alienda majuu but atarudi maybe in a few days. Akamwambia by the way nilikuwa nataka kuuliza unaweza niangalilie kitu. Akamwambia kitu gani, naweza kuuliza kitu? Akamwambia hey, kitu gani? Huko mahali tulipeleka Naomi, Neema, unaweza kuwa kuna mtu huko anajulikana ama mzee wa huyo mama ni Alphonse. Akamwambia hapana, si Alphonse. Akamwambia na ako na relative yote anaitwa Alphonse. Akasema siko sure, lakini mwenye anajua kuwahusu sana, kwa sababu mimi sikuwa na good terms na ule mama na hatukuwa tunaongea sana, but mwenye anamjua sana ni Claire, huyo sasa mwenye ako majuu. Akaambia ukimpata huyo atakwambia vizuri. Akaambia okay ni sawa. Huyo akamuuliza vipi, kuna shida? Akamwambia hakuna shida, kila kitu iko sawa. Akakata simu. So kata simu akaamua kutumia ule message, akamwambia mazee unipigie ni urgent, ukipata na hii nini message nipigie ni urgent. So nakuwa nakutoa pale kidogo na kupeleka wapi, na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa hospitali pale mahali Sharon yuko pale. So pale kwa hospitali tunamuona daktari anamuattend pale, kuna vile anamfunga zile bandage pale kwa kichwa. So akamfunga pale. Hatujui kufikia sasa kwa sababu kulingana na vile ana sound ni kama ati amjui msichana wake. Hatujui ni kwa sababu aliona msichana wake alifanya vitu vibaya ama ni ukweli kichwa kabisa imekataa. So daktari akumaliza kufunga hivyo akaambia okay, twendeni. So kubaki akaguza mamake mguu kidogo, mamake akamwangalia lakini hata kuongea, akatoka wakaenda. So nakutoa pale na kurudisha pale kwa Neema. So Neema ndio yule sasa wako pale kwa gari wanaelekea nyumbani. So barabarani pale Neema anawaza, anafikiria sana vitu mbaya ameona kwa Kate kwa muda wa siku chache sana. Inamshangaza sana. Yaani inamshangaza sana. So kidogo kidogo hivi tunamuona Kate pale yuko mbele, amekaa mbele pale. Kidogo anajiongea, anaongea pale. Anasema unajua hizi vitu nilikuwa nikifanya nikiwa mdogo sana. Hizi vitu nilikuwa nafanya nikiwa 13 years. So hatujui ni vitu gani. So alikuwa anasema tu hizi vitu nilikuwa nafanya nikiwa 13 years. But sasa anaongea, Mark tu anamwangalia, anamwambia nilikuwanga brave, nilikuwa mwakili, but mabrother yangu walikuwa wakinipata. So Naomi, Neema huko nyuma anafikiria tu stories zingine hata hakumbuki hiyo. Kidogo Naomi, Neema akaamua kukumbuka hizi stories za nani? Hizi story jaribu kuconnect. So kidogo akakumbuka vile alitoka pale nje kwa nyumba akampata akiongea kwa simu akiambia my love nini. Haya, akakumbuka tena pale kwa hoteli vile amempata tena akiambia my love, tutakutana, tutatafuta place fiti, tukutane alafu tuongee. Kidogo akakumbuka wakati alikuwa anapelekea Mark sala pesa yake ya nyumba. Akakumbuka msichana akimwambia mazee, wacha tu nijifungue alafu nifanye nini, nitaenda kabisa, nitapotea kabisa. Okay, pia anakumbuka kuna sehemu pale kwa farm Neema na walikuwa na Mark pale, Mark akimwambia mazee, Kate, mambo ya Kate haikuhusu kabisa, haikuhusu mambo yake kukasirika nini, haihusiani na wewe kabisa, but kila kitu itakuwa sawa. Wewe fanya hivi utahama wakati atafanya atajifungua wakati ataenda zake. So anajaribu connect kila kitu. So Mark akamwangalia pale kwa kioo pale akaona ni kama Neema ako yuko sasa, akamuita Neema, Neema. So akashtuka like ulikuwa unaniongelesha? So ndio watu wakashangaa, kwani tu huyu mtu hatukuwa naye hapa hivi. Anyway, so kidogo Mark akamuuliza, nakuuliza by the way, juu kesho hii anaendi shule, si unaweza mleta kwa farm huku at least akakae huku hivi. Neema akamwambia iko sawa, haina shida hiyo. So Mark akamwambia juu yeye anapenda pale kwa farm, akamwambia iko sawa. So kidogo Neema akareceive simu pale, kureceive simu kumbe ni babake anampigia simu, akamwambia vipi, nani ameshapona, amesha dischargiwa from ICU, so amepelekwa pale kwa ward, huyo ni Sharon. So akakata simu pale, so kasema yeye mwenyewe akasema pale oh we thank God. Sasa akakata simu, kata simu pale kidogo akaamua kuambia pia kina Mark, akamwambia babangu ndiye amenipigia simu, amesema Isabel amemwambia kwamba Sharon ako fiti, ametolewa but amepelekwa pale kwa ward. Hakuna mtu alimjibu juu aliona ni wana tu kila wanaangalia wana smile tu, wanaona kama mzee pia amejishindia au vipi. Anyway, so nakutoa pale tena kurudisha pale hospitali. So pale hospitali Val ameamua kutoka nje kuuliza daktari, vipi, mbona mamangu ana behave hivi? Mimi tu ni mtoto wake ya kipekee na mbona hanitambui, mbona hanijui? Daktari akamwambia inawezekana kuwa hivyo kulingana na maumivu ambayo alipata ya kichwa, inawezekana. So akamwambia so unamaanisha atakuwa tu hivi? Akamwambia hapana, itachukua muda lakini atakuwa sawa. So akamwambia muda gani? Akamwambia siwezi kuambia exact muda gani, maybe 2 month, 3 month, ama itachukua muda mrefu kupita hapo. So Isabel akamuuliza nikuulize sasa, tutamdischarge siku gani? Akamwambia tutamdischarge anytime, lakini bado tunamwangalia kwa sababu hakuna maumivu ama kuna kitu imemshilemea kwa mwili, ni ana nguvu yake, isipokuwa tu right side ni kama ako na upungufu kidogo, lakini bado tunamchunguza chunguza, akiwa sawa basi sisi tutakuwa tunawajulisha siku ambayo mtakuwa mnamfanya nini, siku ambayo mtakuwa mnamchukua pale. So daktari akatoka pale akaenda zake. So nakutoa pale kidogo, bado tuko hapo. So tunamwona Val anaambia Isabel, oh, acha nipigie babangu simu. Akamwambia okay. Isabel akarudi ndani kwa ward. So tunamwona pale hii Val anampigia babake. So tunamwona babake pia yuko pale kwa hoteli mazee, anakula ugali, anakula madondo pale na chapati. So kidogo akaona simu inaingia. So akaona ni Val, akamwambia we unasemaje? Kumbuka ni mtoto wake anamuita we unasemaje? Akamwambia dad. Akamwambia so babake Val akamwambia mamako ametuacha eh? So msichana akamwambia dad, mama ako poa eh? Kwanza amedischargiwa amepelekwa kwa ward pale. Akasema oh, kumbe ako lucky, ako lucky sana. So msichana anashangaa pale, anashangaa ni mzee wa aina gani. Akamwambia okay, ni sawa sawa basi. Ulikuwa unasemaje? So akamwambia mimi atakuwa anadischargiwa very soon, so mimi na Isabel tutakuwa tunamchunga. Akasema okay, I hope hajaumia hiyo sura yake kabisa, kwa sababu mimi sitaki kukaa na mtu ambaye ni disabled kwa nyumba kwangu pale. Akamwambia hapana, mama ako poa sura kabisa. Akamwambia ni sawa basi. Ni sawa, acha nitakupigia baadaye, niko busy. Busy wapi? Ako kwa hoteli anakula, hataki story ya mtoto yake. So akataka, alikuwa anataka kukata simu. Akamwambia sawa. Msichana akamwambia ngoja dad, dad, dad. Akamuita pale kidogo, akamwambia mazee, tuna run out of cash mazee, tulikuwa tunataka tusaidie na doki. Sasa akamwambia nilipea mamako pesa, kama ameharibu amechezea mkamaliza, hiyo ni shida yenyu. Mimi we take care of yourself, nikipata pesa ndakutumia.
So kidogo msichana anajaribu kuongea akapata mzee amekata simu. So kumuita pale kumuita pale wapi. So nitakuwa nakutoa pale kidogo, najaribu kupeleka faster faster kidogo, yani ushike mbio mbio, na kutoa pale kidogo na kupeleka pale nyumbani. So tunampata Neema akiwa na babake pale. Sasa Neema kumbe anajua kila kitu. Ile text alisoma kumbe alijua, aliona namba ni ya Tom. So akaambia babake, he, kumbe Kate ana cheat on Mark na nani na Tom. Mzee akashangaa, vipi? Uko sure? Akasema ya, nilisoma mpaka message anasema when are you coming, na kumiss nini, nimesikia na kila kitu. Akaambia wa, uko sure kabisa? Akamwambia ya. Akaambia okay sawa, kama ni hivyo basi hii story sisi tusiingilie hata kidogo. Tusiingilie hata kidogo. Neema akamwambia so unamaanisha nisiambie Mark kitu yote? Akamwambia ya, usimwambie kitu yote kwa sababu ukimwambia itaenda up mazee wa divorce. Na wakisha divorce mazee blame itakuja kwa nani? Itarudi kwako, itarudi kwetu. So fanyaje? Tuachane na hii story kabisa kabisa. Akaambia babake, hao watu wana plan Kate hata akijifungua wataachana. Akaambia ati what? Akijifungua na wana separate. Akasema kwani nini ni nini hii? Akasema anyway, hata kama ni hivyo hii story wachana naye kabisa, nyamaza, hiyo ni mambo yao. Akamuuliza Mark anajua kweli? Akasema Mark hajui. Akasema basi kama hajui wachana na hii story, ni yao wenyewe, watajisort wenyewe, watajibalance, sisi tusiingilie kwa sababu itatuletea shida pale. So babake akamwambia najua hili linakuuma sana, lakini hili tuliwache kabisa, tuliwache kabisa kwa sababu wenyewe watapata tu njia, wakijua wenyewe watapata njia ya kusameana, kwa sababu vitu mingi watu pia some relationship watu wanakuwa kwa sababu ya watoto, unapata. So Neema akamwambia hapana, ingine hapana, huwezi kaa mahali unaona kumeharibika, mahali unakaa si kuzuri kwa sababu ya watoto. Okay, mzee akamwambia okay, najua hii story imekufinya sana, but mimi naomba tuachane nayo kabisa. So Neema akasema like yani siamini mtoto mdogo kama huyu Kate anaweza fanya hivi, anaweza kuwa anamcheat pale Mark. Na vile Mark ni kijana wenyewe, kijana mzuri sana. So pia mzee akamwambia pale yenyewe Mark ni kijana mzuri sana, kijana mpole, ana maneno mingi, lakini nilijua kitu moja, siku moja kitu kama itakuja ku happen kwa sababu ya their age differences, kwa sababu ya tofauti ya miaka yao, nilijua kitu kama itakuja ku happen siku moja, lakini sisi tuachane nayo kabisa kwa sababu ya haituhusu, haituhusu na italetea shida. Kidogo na kutoa pale na kupeleka na kurudisha pale kwa hospitali pale kwa hospitali. So Isabel alikuwa pale nani kwa nyumba pamoja na nani na Sharon ambaye ako pale ukitana ni mgonjwa. Kumbe sasa Isabel alikuwa amebeba bag ya nani ya Val. So kukuja ndani Val kuingia, ameingia na Mark, akapata mamake anafanya nini, anajipaka Cutex. Ni not Cutex, hii ya mdomo ni lipstick ya. Akauliza Isabel, kwani ulipatia bag? Akamwambia sasa kama aliinsist anataka bag ningefanya nini? So kidogo akaona Mark, akaambia ah, Mark. Akauliza Isabel, huyu si ni Mark kama naona macho yangu? Akamwambia ya, huyo ni Mark. So msichana anashangaa, akamuuliza mama, okay, sasa ni mimi peke yangu sikumbukwi? Sasa nani akauliza Mark, Mark vipi, umekuwa wapi masiku zote? Mark akamwambia hapana, nimekuwa busy. So msichana yake ndiye anashangaa, ni yeye akumbukwi peke yake na kila mtu anakumbukwa ama nini? So kufikia hapo pia sisi tuna feel kama kuna ujanja huyu tu anataka kuruka, anataka kuruka mtoto wake tukidesign akijifanya ati ni chizi tu. Anyway, hatujui kama ni chizi, tutakuwa tunajua pale. Anyway, so kidogo akauliza Mark, Mark, kwani umekuwa wapi masiku zote? Mark akamwambia hapana, nimekuwa busy mashughuli job pale. Akamwambia wa, hey, na bado uko young, na bado uko cute, bado uko handsome. So watu wanashangaa pale, msichana wake anashangaa, Isabel anashangaa. Akamuuliza na nikuulize uko na mtu? Akamaanisha, akamuuliza unamaanisha nini? Akamuuliza uko na mpango gani? Akamwambia unamaanisha nini? Akamuuliza uko na kamtu mahali. So Isabel akaingilia akamwambia wewe unafanya nini? Huyu ni Mark na ako na mke wake. Hapo tu karibu na kwetu. So Sharon akamuuliza ni mrembo? Isabel akamjibu akamwambia ni mrembo sana na ni muyoung. Akaambia oh, hey, congratulations. Congratulations. So Mark akamwambia mimi itabidi nimeenda. Akamwambia kama kuna kitu unahitaji utaniambia. Akamwambia of course kuna kitu nahitaji. Akamwambia nahitaji Cutex. Cutex. So unaona vitu makucha yangu ni kama yuko fiti. So hapo ndio inafanya pia tu feel ni kama ako chizi vipi. Akaambia nahitaji Cutex pale. Oh, Mark akaona hii hapana. Akaambia nani Val kuja tuongee hapa hivi nje. Akaambia Val, hii story umwambie babako? Akamwambia yeah, nimemwambia lakini babangu hata shughuliki, I feel anything about us. Nimemwambia hadi sina pesa, Akaniambia nijipange. So Mark akamwambia usijali, akatoa pesa pale akampatia, akamwambia hapana, sijakwambia hivi ndio unipatie pesa. Akamwambia hapana, wewe shika hii pesa itakusaidia for a few days, but in case of anything wewe utaniambia. So yeye anajaribu kukataa. Mark akamwambia mimi kwani mimi ni stranger? Wewe chukua hii do ikusaidie kwa muda itakusaidia, but in case of anything hutaniambia pale. So Donaval pale anachukua na anamwambia mazewe thanks sana. So kutoa pale akamwambia thank you so much and na appreciate sana for real mazee, na appreciate sana sana sana. Anyway, kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo, mtu wangu wa nguvu. Kumbuka mambo inazidi kuwa moto tena sana, lakini inakuwa moto wapi sana? Inakuwa moto pale kwa Naomi, inakuwa moto sana pale kwa Naomi. Kumbuka Alphonse anajua siri yake yote, step zake zote. Kwani huyu Alphonse ni nani? Nitakuwa nakwambia kwenye next episode huyu Alphonse ni nani. Kama huja subscribe pale unaweza subscribe, alafu itakuwa vizuri tena sana, mtu wangu wa nguvu.